Anasema Sheikh Nurdin Kishki, usiku wa Lailatul Qadri hutokea siku yoyote kwenye kumi la mwisho au kuna masiku maalum katika usiku huo?
Usiku wa Lailatul Qadri kama walivyosema wanawachuoni wengi si usiku maalum. Unajua ndugu Yahya, hata kiakili haingii akilini usiku huu ambao ni bora kuliko miezi 1000.
Ndio.
Usiku huu atakaisimama kwa imani thabiti na kwa kumsadiki Allah na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, husamehewa madhambi aliyokwisha yatanguliza. Haiwezekani kwa ni usiku wa kwenda kuunyakua tu uko umeganda kwenye siku fulani. Wanawachuoni wanasema usiku wa Lailatul Qadri, wanawachuoni wanasema usiku wa Lailatul Qadri unahamahama. Zama za Mtume iliwahi kutokea Ramadhani ya 21, iliwahi kutokea Ramadhani ya 23, Ramadhani ya 25 na iliwahi kutokea mara nyingi Ramadhani ya 27. Kwa hiyo na nakupa ushahidi mwingine mdogo tu.
Ndio.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho linapoingia anakaza kibwebwe, anahuisha usiku wake halali, anakesha, anaamsha familia yake na anahama nyumbani, anahamia msikitini siku zote 10.
Allahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Alikuwa akiutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Chenye kutafutwa kinajulikana kilipo wapi au hakijulikani?
Hakijulikani.
Mtume ametusaidia, katuambia iltamisuha fil ashril awakhir, itafuteni katika kumi la mwisho. Na katika riwaya nyingine akasema iltamisuha fil autari, itafuteni katika witri.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa Ramadhani ya 21 kwa mkia 20 kwa mkia 21, au inaweza ikawa 22 kwa mkia 23, au inaweza ikawa 24 kwa mkia 25, au inaweza kuwa 26 kwa mkia 27, au inaweza kuwa 28 kwa mkia 29.
5 7.
Kwa hiyo ushahidi mwingi unaonyesha unakuja katika witri, na witri ndio haya masiku niliyotangulia kuwatajia. Wallahu a'lam.